Waheshimiwa madiwani na wabunge wa mkoa wa Njombe wamekuwa bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi kwenye kazi mbalimbali za chama na serikali. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hakuna mpaka sasa diwani yoyote ambaye ameitwa na Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa kwenda kupewa onyo, adhabu au karipio kwa sababu ya kukosa nidhamu, kwa sababu ya kushindwa kutekeleza vizuri utekelezaji, kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Robo tatu ya madiwani, na kama sio asilimia 100 kwa 100, wanafanya kazi nzuri sana za kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri zetu. Lakini wabunge wetu wote nane, wabunge sita wa majimbo, wabunge wawili wa viti maalum, wamekuwa kama watoto wa mama mmoja, wanachapa kazi kwa maslahi ya majimbo na mkoa wa Njombe. Wanazungumzia matatizo ya wananjombe, wanajibu na kutekeleza matakwa ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumepata wabunge ambao kwa kweli walistahili kupata nafasi hizo kwa kipindi hiki cha miaka mitano, 2020 2025. Chama cha Mapinduzi kinawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwa na afya njema ili waweze kuendelea kuwatumikia Watanzania waliowaamini, na Chama cha Mapinduzi ambacho tuliwakabidhi bendera yetu waipeperushe na hatimaye kuweza kuongoza haya majimbo ya mkoa wetu wa Njombe. Hali ya uchukuaji wa fomu unaridhisha, ni nzuri sana. Wanachama wengi wamejitokeza kwenye nafasi mbalimbali, kwa maana ya kwenye jumuiya za chama na kwenye chama chenyewe. Wagombea wamekuwa ni wengi ukilinganisha na mwaka 2017. Mwaka huu wagombea ni wengi sana. Hii inaonyesha kwamba demokrasia ndani ya chama chetu inaendelea kukua kila uchao. Chonde, hakuna mtu mwenye nafasi, narudia, nafasi zote ni nafasi za wana CCM, na sisi sasa hivi ndo tumemaliza miaka yetu ile mitano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwatangazia umma ili waje washiriki kuhakikisha kwanza wanashiriki kugombea kama nilivyosema, lakini pili wanashiriki kupiga kura na kama ambavyo nimesema hakuna mwenye hati miliki na cheo cha chama. Cheo ni cha wanachama, cheo ni cha chama. Kwa hiyo hata mimi baada ya utumishi wangu wa miaka mitano ninarudi tena kwenye chujio ili wapimaji ambao ni wana CCM wanipime kwa yale niliyoyafanya. Kama nilifanya mambo mema, wana CCM watanirudisha. Kama nilifanya mambo ambayo wana CCM hawakunituma nikayafanye, watanirejesha nyumbani na nitakuwa tayari. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye hati miliki na uongozi. Hata mimi uwe nafasi hii ya uenezi kwa miaka mitano ambayo wananjombe walinitunuku hii heshima, niliipokea kwa mtu, na huyo niliyempokea hicho kijiti na yeye alipokea kwa mtu. Kwa hiyo CCM ilikuweko toka enzi za TANU na ASP, na baada ya hapo mwaka 77 kilizaliwa Chama cha Mapinduzi. Wameendelea kuwepo viongozi wetu toka enzi za Mwalimu Nyerere na Karume, wamekuja viongozi mbalimbali wa mikoa, taifa, matawi na hivi. Mimi inawezekana ni mwenezi labda wa 70, walishapitaga waenezi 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 na wamekifisha chama hapa mahali pazuri ambapo tumekikuta. Mimi ni nani? Na mimi iko siku nitaondoka, lakini nitaondoka kwa matakwa ya wenye chama chao ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye huu mkoa wa Njombe. Nidhamu hii imetokana na utaratibu mzuri uliowekwa wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu yao ya wabunge wa kila siku, kwa sababu diwani, tukianza na mwenyekiti wa kijiji, yeye anasimamiwa na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya tawi. Tukija diwani anasimamiwa na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya kata. Tukija wilayani, hali kadhalika ngazi ya wilaya mpaka taifa ni hivyo hivyo. Kwa sababu sasa Chama cha Mapinduzi kwa muundo wake kimeanzia kule chini, imekuwa ni rahisi sana kufanya kazi karibu na viongozi wa kuchaguliwa, kwa maana ya hawa tunaowapeleka serikalini, mwenyekiti wa kijiji, mtaa, diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Kwa sababu ya mnyororo huo mzuri na katiba yetu nzuri na ilani yetu inayotekelezeka, ukiviunganisha hivi vyote kwa pamoja, mtu hata kama alikuwa anataka kukengeuka atarudishwa na misingi mizuri iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi na hatimaye ataonekana ni kiongozi bora.
Za kimichezo, burudani, Habari za kisiasa hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi